Kwenye sheria mpya za ligi kuu za msimu huu imezungumzwa wazi kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo msimamizi wa kituo cha mechi anatakiwa kuhakikisha vipo ni ambulance. Sasa sijui kama kamishna kwa namna yoyote ataweza kuruhusu mchezo huu. Mwanamama Salma Omar kutoka Kilimanjaro. Hiyo sasa ndo inaingia hapa, sasa ndo mambo ya mwali mwali. Hii ndo imesimamisha mchezo. Ambulance inaingia uwanjani, imechelewa kweli kweli kufika. Bila hii mchezo hauwezi ukaanza, kwa sababu uwanjani kuna dharura. Mchezaji anaweza akaumia na kwa uzembe tu akapoteza maisha. Sasa akiumia anabeba. Sasa chuma ndo hicho inaingia, Land Cruiser nzuri kabisa, ambulance ilikuwa wapi? Mwamuzi anasema sasa tunaweza kuanza mchezo wa VPL. Hakika ni mambo ya kupingwa na ya kupigwa vita, yanaushusha hadhi mchezo wa kabumbu hapa Tanzania, kwa maana VPL. Sasa karibuni na mvua, ambapo Singida United wanacheza na Alliance Football Club kutoka kule Mwanza, Tanzania. Anachelewa Frank Zakaria, goal kick kwenda kucheza John Mwenda, tandika mpira ambao kaenda kumdeflect, anakia Jerry Johnny Tegete anamtafuta Samir, cheza goalkeeper Samir! Ukisikia watu wamechomesha ndo hii bonge la boko hapo wanacheza Singida United. Mawasiliano mabovu, Mkumbo Msafiri anaambia vipi vijana wa Alliance Football Club wanaokota embe dodo chini ya mnazi. Ilipigwa na Jerison John Tegete, Kibona na golikipa akaenda kugongana, magari yamegongana pale, ni Fuso na Mark X wakaenda kupata ajali kama nanawa laini kama maini hivi kwenye mfuko laini. Fuso na Mark X zimegongana pale, wamechoma kibanda Singida United. Samir Vincent anafunga goli la kuongoza na ndio mchezaji wa kwanza kufunga uwanja huu anamfua msimu huu 2019-20 wa VPL. Awe lijendi George Wawa anaimimina ndani kule, mpira unapita, hamna goli pale. Nani ataunganisha? Hakuna kitu, mpira umeambaa nje. Hamim Abdul anaikata kwa nje ile, taka kulazimisha kwa wachache Singida. James Pius Zakaria anaigusa ile, lakini amechezewa ndivyo sivyo. Tukila anapoteza. Hamim Abdul amechezewa ndivyo sivyo. Samir Vincent kwa chini ameshikilia pale kwamba amepigwa. Mwamuzi anaita watu wa huduma ya kwanza, akwambia nenda huko. Frank Zakaria Mkumbo anakwenda kuzungumza na mwamuzi, akwambia hebu ondoka, acha tuishuhudie hii. Kibona huyu walikwenda juu kuwania mpira ule, amemchezea mchezo usiokuwa kiungwana la Alliance. Hili ndio tukio lenyewe, alimwekea mguu ule, ule mguu umeenda kukwaruza sehemu ya tumbo pale, wakati wameruka juu akaweka mguu wake. Kadi ya njano kwa Kibona Meshak. United fouls ni 7-5.
Bet Mwale amechezewa ndivyo sivyo Mkumbo Frank Zakaria tano mpaka sasa kwenye mechi ya tano. Ni foul aliyochezewa Frank Zakaria na Hamim Abdul, ni dhahir kabisa kwa pale. Elnyuesi Sumbi anababatiza Msingida huyo anaitwa Gilbert Mwale anaisogeza mbele kwa, lakini wanakataa Alliance. George Wawa Tekila ameshapiga chenga nzuri sana ile inaitwa fening nzuri kwa kweli alifanya. Nyangi tena Juma anajaribu kupunguza wa pili. Neema Mwambashi Lento akamwambia ni foul, amechezewa Juma Nyangi, ametahamaki kweli kweli, alikuwa alikwenda kumchezea foul. Yule ni David Nate akamchezea Juma Nyangi, akamfuata vipi, lete mpira huo, akamwambia tulia, huu wetu, mali yangu kaka, lete boli, lete boli bwana. Mwamuzi akamfuata vipi, Mkumbo Msafiri na kwa ndani kule anaukosa Nashasumbi Elnywesia. Hamim Abdul ameiweka ndani kule, Martin Kigi. Zabona Hamisa alichelewa kuondoka, inaminwa ndani, Frank Zakaria unamkosa, tafuta Gilbert Mwale. Mwale anaweka mshale ndani kule katika nafasi anakosa Zakaria Mkumbo. Wanapanga tena Sumbi Elnywesia, ni kona, faida kwa Singida United. Elnywesia Sumbi anaweka ndani kule, bila shaka tauwai, ndio Sumba anamimina cross nyingine ndani kule, anaikosa. Tatizo la Singida, wachezaji wake katika ile striking force, vimo vyao si vikubwa sana. Mpira mingi ya cross wanashindwa kucheza hata kama inaingizwa vizuri. Na 0-1 Singida anatafuta kwenda. Idimi amechezewa ndivyo sivyo, Idimi Suleiman. Mashabiki hao wa Singida wakipiga ngoma ambayo imenoga kunyosha kutoka hapa kama akina Haruna Shamte. Frank Zakaria dhaifu sana ile, inabidi kutumia neno dhaifu. Ni hatari sasa langoni kwa Lions. Ndaga kona, Elinywesi ya Sumbi. Sumbi anamimina kona ile. Sumbi sasa katika umiliki. Mwale anamlamba chenga vizuri, Mwale anairejesha ndani, anatoka Chinedu, anaingia Chinedu, anatoka Jerry Tegete. Michael Chinedu Nigeria, anatoka Gerson John Tegete. Pius Joseph anajaribu kuondosha. James Husu sasa Gilbert Mwale piga juu sana, mpira umepita juu ya mtambao wa panya, crossbar mbali kweli kweli. Sumbi anamtafuta Frank Zakaria, anajaribu kugeuka ndani ya Zakaria, kona.
Alicontrol ndani ya penalty area akapiga tani moja nzuri wakati anajaribu kuweka ndani. Tazama hii. Mwamuzi asema mtu wa mwisho kugusa ni Wema Sadok. Sumbe Nywesia anaweka kona nzuri, shindwa kufanya vitu. Pius Joseph, Paul Dixon bado hawaelewi nini wafanye kuhakikisha kwamba wanachomoa goli. Anapita nao Jonathan Daka. Daka anamwekea Frank Zakaria, anaanguka kule. Elinywesia Sumbi anamkamua mtu. Sumbi Zakaria cheza Mwenda. Aliingia Jonathan Daka akaipenyeza pasi ile, Zakaria akapoteza balance. Sumbi Elinywesia akashitua kama anapiga kafinya, akapiga mkwaju ule ambao ukablokiwa vizuri sana, mpira ukamkuta katika nafasi Zakaria. Marhaba, marhaba, mashallah, mashallah, warembo hao. Richard anamtafuta Kiga na uacha Samir Vincent anamwekea Chinedu Michael, anaubembeleza Chinedu. Elinywesia Sumbi anamwekea George Wawa. Pius Joseph anailazimisha ndani kule, mpira umepita wenyewe ule. Kwambia kona ametoka David Nate Mkumbo, kona tena, alipiga touch nzuri sana Frank Zakaria Mkumbo, lakini bado inamina kule. Joseph anaweka ndani kule, ni hatari langoni pale, cheza vizuri sana John Mwenda. Kona tena ilimiminwa ile, Pius Joseph akaiweka kichwa, mpira ule Mwenda kaenda ka fantastic touch. Yes, nzuri mno, yuko chini.
Kwani ameshatoka si bado?
1-0. Aliweka ndani kule, poteza nafasi ile. Namna gani? Emmanuel Manyanda aka Aguero. Ilipigwa pinpoint pass nzuri kwa kweli, wakaenda juu wachezaji wawili, nzuri kweli kweli, amepenyeza pale, mpira huo umetoka nje ya lango. Asalala nao anakataa vyema. Martin Kigi anamwekea Samir, Samir na mpira, Samir ha! Bure kabisa. Michael Chinedu ameomba nafasi ya wazi. Tazama, Martin Kigi amemwekea pasi nzuri. Samir badala ya kumtazama mwenzie analazimisha kupiga kwenye teti engo. Akili za wapi hizi? Moja na ambao na Amim Abdul Karim sasa anaiweka ndani mpira ule, Samir kapoteza nafasi nzuri kweli kweli. Amim aliwejeza majaro mpira ukampita goalkeeper Mkumbo. Samir ni yule yule, nafasi za maana sana anapoteza. Singida United wanapoteza mechi nyumbani, ikiwa ni mechi ya tatu kupoteza msimu huu baada ya kufungwa na Namungo 2-0.
Lakini pia walifungwa na Mwadui 1-0. Sasa wanafungwa na Alliance bao la Samir Vincent, pasi ya Jason John Tegete, wakagongana pale goalkeeper na mlinzi wake Mesha Kikibona, wakamfanya Samir Vincent afunge goli laini sana ambalo limewapa ushindi muhimu ugenini katika uwanja wa Namfua. Mechi ya pili nyumbani Singida wanapoteza 1, wanatoka suluhu 1, na timu zote ni kutoka Mwanza, walitoka bila bila na Mbao, sasa wamepoteza 1-0 na Alliance. Mkumbo akiongea na Wema Sadok wakibadilishana mawazo baada ya mchezo kumalizika. Hakika ni wakati mgumu sana kwa kikosi cha Singida United. Hizo ni takwimu za mchezo huu. Dakika 90 zimemalizika. Mashuti ni 3-2. Mashuti ambayo hakulenga lango ni 6-3, kona ni 7-2. Fouls ni 15-18, offside ni 4-8. Kadi za njano ni 1-1 na hakuna kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda asilimia 53-47. Mechi ikiwa imemalizika ya VPL katika uwanja wa Namfua. Mimi ni Baraka Mpenja. Singida United 0 Alliance 1, goli la Samir Vincent. Kwa heri kutoka Singida.